Shirika lisilo la kiserikali la kuinua diplomasia ya uchumi Tanzania TEDEF limeanza kutoa mafunzo ya namna ya kutumia skimu ya umwagiliaji ya Ruvu kulima mazao ya biashara ambayo yana soko kubwa nchini India. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Dr. Telesphori Kyaruzi amewataka wakulima kutoacha ardhi bure baada ya kuvuna mpunga kusubiri msimu mwingine, na badala yake wapande mazao mengine ya jamii ya mikunde ambayo yana soko kubwa nchini India. Mwandishi wetu Joseph Chiwale kutoka mkoani Pwani anayo taarifa zaidi.
Wadogo wadogo kutoka chama cha umwagiliaji Ruvu wakiwa pamoja na wataalamu kutoka shirika lisilo la kiserikali la kukuza diplomasia ya uchumi Tanzania TEDEF kujifunza namna wanavyoweza kutumia skimu ya umwagiliaji Ruvu kulima kilimo biashara ambacho kitawasaidia wakulima hao mbali na kulima mpunga, pia kulima mazao jamii ya mikunde kunde ambayo inadaiwa kuwa na soko kubwa nchini India. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Dr. Telesphori Kyaruzi amesema lengo hasa ni kuona shirika lake linatoa mchango kwa taifa kwa kuwaunganisha vijana kulima kilimo biashara ambacho kitawawezesha kujiajiri na kujiongezea kipato.
Dhumuni ni kujenga ajira kwa vijana wa elimu ya juu, lakini na vijana wa kawaida, lakini ili kukwamua katika umaskini na kuongeza kipato na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, kaya na hatimaye taifa kwa ujumla.
Amesema mbali na elimu ya kilimo biashara, TEDEF pia inaunganisha vijana waliohitimu elimu ya juu pamoja na wakulima kutoka chama cha wakulima wa umwagiliaji Ruvu Chauru kujifunza namna wanavyoweza kutumia fursa ya kilimo cha kisasa kujiajiri pamoja na ufugaji wa samaki.
Tumewakusanya vijana wahitimu wa elimu ya juu katika vyama vya ushirika ambao ni Tanzania Graduates Commercial Farming Cooperative Society, yaani TGCF, lakini pia tunasaidia wakulima wadogo wadogo kama Chauru na kuhangaisha katika masoko mbalimbali, na hasa kwa Chauru tutahangaisha katika masoko ya mazao jamii ya kunde, katika masoko ambayo yapo ndani ya nchi lakini pia na nchi za nchi kama India.
Naye mbunge wa viti maalum anayewakilisha vyuo vya elimu ya juu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Esther Masi amesema mpango wa kilimo biashara kwa wakulima na vijana kama utasimamiwa kikamilifu utasaidia kuinua sekta ya kilimo pamoja na kuwainua vijana pamoja na wananchi kiuchumi.
Sisi tunaishi diplomasia ya uchumi kwa vitendo, na tunafanya hivi ili kuwaonyesha wanachauru na mama zetu kwamba inawezekana tunapoweka nia ya pamoja.
Kutoka katika skimu ya umwagiliaji ya Ruvu, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.